Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu hii Mafuraha TV. Leo siku ya leo tumekuja katika kituo cha Markaz Aqsa iliyopo Kumugumo, Kigamboni, Tanzania. Mimi nimekuja pamoja, nataka nikutane na wanafunzi, lakini pia nikutane naye shekhe wa markazi hii. Masiku yaliyopita machache niliona hafla yao ikiwa ni kubwa mno, wakiwa wanazungumza wanafunzi lugha ya Kiarabu iliyojaa vina mbalimbali. Sasa nimepata hamu kubwa niweze kuja kuwaona, lakini pia nikuoneshe watu na viongozi wanaofanya kazi katika markazi hii, Markazul Aqsa au Madrasatul Aqsa. Kabla ya kumwona shekhe, nataka nikuoneshe na niwaone viongozi wa madrasa hii, nao pia niwaulize mawili matatu. Kwanza kabisa, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nadhani nimekuja katika uwanja wa elimu. Uwanja huu wa elimu nadhani nitajifunza vitu vingi, lakini kabla ya kujifunza hivyo, nataka kujua majina yenu. Ustadhi hapa, jina lako ni nani na ni kiongozi au mwanafunzi katika kituo hiki?
Mimi ninaitwa Abdul Hamid Kombo Muhammad.
Naam.
Pia mimi ni kiongozi katika Markazul Aqsa Al-Islami.
Naam. Na ustadhi hapa unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Hamisi Haji Juma.
Naam.
Ni mwanafunzi lakini pia ni kiongozi wa Madrasatul Aqsa Islamic.
Naam. Mwanafunzi lakini pia ni kiongozi wa Madrasatul Aqsa.
Islam.
Na ustadhi hapo jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Adam Haji Idi.
Adam Haji Idi.
Na pia vile vile hapa ni kiongozi katika Madrasatul Aqsa.
Allahu Akbar. Nyote nyinyi ni viongozi na wanafunzi.
Naam.
Kabla ya kumuona shekhe, nataka kujua madrasa hii katika uongozi wenu ambao mmepewa nafasi kidogo na shekhe, unasomesha kwa masomo gani? Yaani masomo gani ambayo yanapatikana kabla ya kumuona shekhe mwenyewe?
Naam, kabla ya kumuona shekhe, masomo ambayo tunasoma hapa ni masomo mengi sana, ikiwemo somo la nahwu, somo la fiqh, somo la sarfa, tauhidi.
Naam. Naam. Naam.
Na ni masomo mengi sana ambayo tunajifundisha hapa na tunapata alhamdulillah kwa wakati.
Ambayo yanapatikana.
Tunamshukuru Allah alhamdulillah, tunayapata vizuri.
Inshallah kazi kubwa inafanywa na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa channel yetu Mafuraha TV. Hawa ndio viongozi na wanafunzi, maana yake wametengenezwa, wametuliwa, wametengenezwa na kituo hichi, lakini nitakuonesha shekhe mwenyewe inshallah leo yupo na mimi nimefika hapa kwa ajili ya kumuona. Sasa nataka nimuulize ustadhi ambaye ni kiongozi katika markazi hii, kwa namna ya maisha tunayoishi kielimu, unayaonaje maisha haya ambayo anatulea shekhe mwenyewe?
Naam.
Na shekhe mwenyewe jina lake ni nani?
Kwa kweli shekhe anatulea kama mashekhe wengine, lakini nimetembea sehemu nyingi lakini sijaona sehemu ambayo pana yani kwa mimi lakini na wenzangu ambao tunakaa hapa tunaona malezi bora kabisa na mwalimu bora kabisa, na pia vile vile amejitolea kwa hali ya juu tufahamu kutufundisha, halipi na mtu yoyote, bali yeye mwenyewe tu anakuja anajitolea, yeye anajitolea kwa ajili ya Allah, anatufundisha, anaacha muda wake, muda wote yupo madrasa anatufundisha vizuri tu alhamdulillah, masomo kwa wakati tunasoma, yani tumepangiwa barnameji, kwa hiyo tunaenda nayo ile barnameji yani kama ilivyo.
Ndio, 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 sahihi kabisa. Jitoa. Sawa ilivyo, sawa ilivyo. Sasa nikukate kidogo ili nimuoneshe ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, baada ya kujua kuwa malezi mnaolelewa shekhe anajitolea sana. Nataka umtajie jina lake shekhe mwenyewe, wewe kama mwanafunzi ustadhi hapo, taje jina lake, lakini pia ibada zikoje, kwa sababu kuna wakati maeneo mengine ibada zinakuwa ni mtihani, kwa maana hazifuatiliwi. Sasa nataka taja jina la shekhe na ibada, namna mnavyolelewa zipo vipi?
Naam. Alhamdulillah rabbil alamin. Jina la shekhe kamili kabisa anaitwa Ustadh Muhammad Kombo Muhammad almaarufu Sungura.
Sungura.
Na walillahi alhamdu, katika Markazul Aqsa ibada zinaenda kama zilivyopangiliwa, zinaenda kwa mpangilio, bimaana kila mwanafunzi amepewa Muda wake wa swala wa kuswalisha.
Sawa. Sawa. Ndio. Alhamdulillah. Nadhani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu Mafuraha TV, utaona jinsi gani shekhe alivyopangilia mbinu. Yaani kila mwanafunzi ana muda wake wa kuongoza ibada, anafundishwa na anaelekezwa kuongoza watu. Ndio maana leo tuko nao wanafunzi, lakini pia viongozi. Nikuombe ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu uijue kuwa Aqsa markazi hii ni markazi iliyo bora kielimu kama markazi nyingine. Lakini la mwisho nataka nirudi kwako Ustadhi, na ndo tunataka tukafunge. Wito wako nini kwa jamii? Yaani jamii lazima iambiwe neno. Wito wako nini?
Wito wangu kiukweli, katika jamii tunapaswa tujifundishe elimu ya dini.
Ndio.
Pia vile vile tusidharau elimu ya dini, kwa sababu elimu ya dini ndio ngao ya maisha yetu.
Elimu ya dini ndio ngao ya maisha.
Tunapaswa sote tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia tumjue Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Tunaendelea kidogo kwa kuangazia sasa, ikiwa shekhe anafanya kazi kubwa na katika kazi yake inahitaji vifaa. Hakuna kazi isiyohitaji vifaa kwenye usomeshaji. Sijajua mazingira yenu shekhe, vifaa alivyonavyo vinamtosha au kuna wito wote kwa jamii? Kwa sababu kuna watu wanao uwezo na pia wakati mwingine wanahitaji kujitolea, wengine hawana hizo time, lakini wengine wanazo. Sasa nataka unieleze, je, shekhe, mahitaji ya vifaa na namna ya ufundishaji vinamtosha?
Sheikh, vifaa havimtoshi kwa sababu sisi tuna changamoto nyingi, lakini pia maalimu mwenyewe ana changamoto nyingi.
Naam. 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 Nyingi. Naam.
Kwa hiyo tunaomba kwa wale ambao Mwenyezi Mungu kawapa uwezo waje watutembelee, waone mazingira ambayo tuko, akisha muangalie shekhe,
Namna alivyo.
wamtafutie na vifaa kama laptop, hata vitabu, watengeze mambo, yani sehemu mfano maktaba ya au kama ofisi fulani vile ya kukaa shekhe, ili apate muda, apate hadhi yake na apate muda mzuri wa kupanga mambo yake kwa amani kabisa, ili akiingia darasani awe hana changamoto hii na hii.
Naam. Apate hadhi yake. Na changamoto.
Naam.
Bado nipo katika kituo cha Aqsa. Markazi hii ina pande mbili. Kuna kipande yani shifti inakuja na kurudi, na kuna shifti wanalala hapa hapa na wanalelewa na wanafundishwa ibada chini ya Shekhe Muhammad Sungura maarufu kama sikosei. Sasa mnataka niwasalimie tu alafu nijue ni vitu gani wanavipata walau kwa uchache katika madrasa hii. Kwanza, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, naona mko hapa mnapewa elimu na mnalelewa. Kwa ufupi, mnachukua mafunzo ya dini yale yenyewe ambayo Mtume swalla salam ameyataka muyapate. Na nataka niwaulize kwa majina, nyinyi mtakuwa nyote ni wengi sana. Nataka niwaulize kitu gani mnapata hapa katika madrasa hii, yani kwa kukaa kwenu, faida gani mnapata? Nani atajibu? Anyoshe kidole anijibu. Na jina lako nani?
Jina naitwa Hassan Boy Khamis.
Toa sauti rafiki yangu, mimi mwanafunzi mzio.
Jina naitwa Hassan Boy Khamis.
Mnapata faida gani? Zile faida na hasara wanazozikosa wale kuna watu wanakuja tu na kurudi. Nyinyi mnakaa hapa hapa, mnalelewa hapa hapa, faida gani mnakumbuka ambayo mnapata chini ya shekhe mwenyewe?
Faida ya kwanza tunayopata ni namna ambayo tunatakiwa kufanya ibada kwa wakati na maandalizi ya ibada na namna ambayo tunavyotakiwa kuishi na watu.
Na aha, faida hiyo ni faida muhimu sana, kwa sababu watu wanataka kuishi na nyinyi na nyinyi muishi na wao. Sasa kwa vile mnapata mafunzo hayo, ni moja katika faida kubwa. Hasara ipi ambayo wanaipata wale ambao hawakai bweni? Unaweza ukaeleza? Nani ataeleza? Na
Hasara kubwa, kwa jina naitwa Musa Shabani.
na
Ningependa kuelezea hasara kubwa ambayo wanaipata.
sauti tanua kidogo.
Ningependa kuelezea hasara kubwa wanaoipata watu ambao hawasomi boarding au hawasomi madrasa. Hasara wanaoipata ni kwamba unaweza ukajihusisha na makundi ambayo kwamba hayafai, Wakajihusisha na madawa ya kulevya, swala nayo pia ikawa mtihani kwao.
Aha.
Lakini sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kutoka tulipokuja hapa tunafanya ibada zetu, tunasoma masomo yetu na pia tunapata elimu ya kutosha.
Na sasa ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa channel yetu Mafuraha TV, unamsikia kijana ambaye anakula malezi mazuri na elimu iliyokuwa sawa sawa. Anasema katika moja ya hasara ambayo wanaipata wale ambao hawasomi kabisa na wale ambao wanasoma na kurudi, wanapata hasara. Wakati mwingine wanajiunga na makundi ambayo makundi yayo si mazuri, wanaweza akawa anapelekea wakajitosa katika madawa ya kulevya, wakajitosha katika vitu vya kushawishi, lakini wao wako sehemu salama. Kwa hivyo kila mtu ambaye yuko mbali na malezi ni bora zaidi akalelewa, na kama hana sehemu ya kulelewa aje hapa Markaz Aqsa, atakutana na wanafunzi wenzie na shekhe naye yuko moja kwa moja kwa ajili ya harakati ya kuwasaidia mambo hayo. Wito wenu nini kwa jamii? Wito wenu nini kwa jamii? Na nataka nimuulize huyu bwana kwa kumnyoshea kidogo, watoto wazima wanaeleza nini?
Mwito kwa jamii ni umuhimu wa kusoma ili waweze kutambua dini yao.
Na
Bila ya kuitambua dini yao, wanaweza kuishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu hayataki. Naangalia kwa vijana wengi sasa hivi.
Na
Vijana wengi sasa hivi wameingia katika dimbwi la unywaji wa pombe,
Ubeti,
kubeti kamari, uvutaji wa bangi. Ili yote haya waweze kuepuka, inabidi vijana hawa waende madrasa.
Allahu Akbar. Naam, ndugu mtazamaji, nimeona nisikuache hivi hivi kwa sababu kuna mwalimu ambaye anasaidia, lakini kuna wale wanaokuja na kutoka, lakini yeye ni msaidizi kumsaidia shekhe majukumu yake hapa. Nataka pia umjue na mimi pia nimjue vizuri. Kwa jina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Ustadh Qasim Maulid Maulid.
Ustadh Kasim. Allahu Akbar. Jina lako na jina langu zimefanana. Kwa nini? Au Mwenyezi Mungu tu amependa leo tukutane akina Kasim wawili. Aha. Sasa wewe ni msaidizi wa shekhe ambaye anazungukia malezi ya vijana wanaokaa hapa na wale ambao wanatoka na kuingia. Unawaambia nini ndugu watazamaji katika channel yetu Mafuraha TV?
Na ndugu watazamaji, ni kwamba kituo chetu hichi ni kituo kizuri, na muasisi wa kituo hiki Sheikh Muhammad Kombo Muhammad amefanya kazi kubwa sana.
Naam.
Hata yeye katika kuanzisha hivi alinitafuta mimi bado nilikuwa sikai huko maeneo ya huko, lakini baada ya kunishawishi akaniambia, ndugu yangu, kwa nini usiungane na mimi katika swala zima la kuwasajili watoto?
Aha.
Nikawa kule maeneo ya Feri, nikawa sasa naishi huko.
Ala, ulikubali kutoka kule feri kuja huku kwa ajili ya dini. Sasa nikuulize kwanza, kwa sababu ipo haja nikuulize. Hivi elimu uliyoipokea uligusagusa wapi angalau kidogo, nigusie angalau zile sehemu za juu na kuona kwamba hauwezi shika kuweke tu alafu uwe mtupu kabisa. Katika sehemu ulizogusa ni wapi?
Mimi nimesoma kwa kiasili kabisa, kwa sehemu kubwa ambayo nimesoma nilisoma Kilwa Kisiwani kwa Sheikh Khamis bin Said bin Khalfan.
Kilwa Kisiwani. Allahu Akbar. Ihya hiyo.
Yeah, nimemaliza kule mwaka 2008.
Aha. Wewe ni kakaangu, kama ni kakaangu itakuwa au ndugu yangu, nami pia niligusa katika madrasa ile. Sasa kheri zimepatikana kwa sababu gani? Miongoni mwa harakati zake Sheikh Hamis bin Said Khalfani ni kuhakikisha vijana anawafua na wao wanaenda kuwafua wengine. Nadhani umechukua muamala ule ule wa shekhe mwenyewe. Sasa uko kwa Shekhe Muhammad Kombo. Kwa sasa ni kitu gani unaiambia jamii ili tufunge maneno yetu?
Jamii kwa kiasi kikubwa naomba watoe ushirikiano.
Tuishie hapo, nitakuja tena. Msaidizi anaitwa Kasim na mimi naitwa Kasim. Kasim nani? Nifuate siku nyingine inshallah, nitakuja kumwagia sifa zake inshallah.